Siku ya leo kumeshuhudiwa usafiri wa kiwango cha chini ikilinganishwa na ilivyokuwa wiki moja iliyopita. Maeneo kadhaa yalishuhudia idadi ndogo ya watu, huku wakazi wa jiji la Nairobi, tofauti na historia, wakionekana kuendelea na shughuli zao kama kawaida, japo kwa uchache. Anaarifu mwanahabari wetu Brian Obuya jinsi safari zilivyokuwa.
Baada ya wiki iliyojaa vurumai na misukosuko ya kiuchumi na siasa chungu nzima, huku wakazi wengi wa Nairobi wakifanya wangu wangu kusafiri mashinani kwa sherehe za Krismasi, siku hii imeonekana kuwa na wasafiri wachache. Hapa jijini Nairobi, baadhi ya wanabiashara walifungua maeneo yao ya kazi kama kawaida na wanunuzi pia walikuwepo. Na huku wengi wakifanya juhudi za kuondoka miji mikuu, Nairobi imesalia kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu msimu huu kuliko wakati wowote miaka ya jana na juzi. Unapotembea kuna hata wale wanaoendeleza burudani kwenye barabara kwa waliosalia jijini.
He came to me, his blessing flow. The wonderful joy, I wonder of his joy, the wonder.
Kaunti ya Kiambu, polisi wameendelea kufanya msako kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Msako huo ukiwalenga madereva walevi na magari mabovu.
Tukiwa officers tunakuja kutoka mbali, tunakuja kuwasaidia, na vile tunawasaidia area ni yao, so they have to take necessary precautions ya ku make sure security ya area yao iko paramount.
Hali ikiwa sawia kaunti ya Murang'a, ambapo kamanda wa polisi ameongoza shughuli hiyo.
The traffic is well controlled, but the problems we're having is we're having a lot of stalled vehicles.
Hali haikuwa tofauti jijini Mombasa, watu kadhaa wakitimiza hitaji lao la kusafiri mashinani kusherehekea Krismasi.
Wajua kama sisi wengine familia zetu ziko nyumbani na muda tunapata ni muda kidogo sana. Sasa tukipata nafasi kama hii inabidi tuitumie. Hata kama tutagharimika zaidi inabidi tu tufanye hivyo.
Watu wameanza kusafiri sana kwa wingi, hususan watu wa kwenda up country. Tunaona karibu gari zote za up country zimejaa, na hata iwapo tunajaribu.
Usafiri wa reli umetumika sana msimu huu kuwasafirisha Wakenya maeneo tofauti. Ujio wa SGR ulitimiza ndoto ya wengi kufika ukanda wa pwani kwa bei ya afueni. Usimamizi wa shirika la reli la Kenya ukisema watu 12,000 wanasafiri kila siku hadi Mombasa, haswa msimu huu.
If you look at the coast region, and I've taught and still another friend of yours, that 80% of the people you'll find in Mombasa hotels, both high-class hotels and middle-class hotels, if you ask them the means of transport they came with from wherever they came from, most of them will tell you we came by SGR, 80%.
Wamefika kujivinjari na kusherehekea. Mombasa, ambayo imekuwa kitovu cha utalii nchini, imefaidika sana kufuatia usafiri wa SGR, data ikionyesha kuwa watu 73,000 wamesafirishwa kati ya Disemba tarehe 1 na 10, wengi wakifika mahoteli ya kifahari kufufua utalii uliotishiwa na janga la korona kwa miaka miwili.
Most hotels in Mombasa, I should think, are registering good occupancies. When I do a quick check, everybody who I've talked to has been talking about over the Christmas period, they're above their 70% threshold.
Brian Obuya, NTV.